Mtazamaji wa Uhasibu TV, ni siku nyingine tena nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali hapa Uhasibu TV. Mimi naitwa Peter William Ogora ambaye ndio mtangazaji wako. Na leo nitakuwa na CPA Lupiana, Michael Lupiana, ambapo tutaenda kutazama swala zima la ukaguzi wa hesabu. Unaposikia kuhusiana na ukaguzi wa hesabu au auditing, unaelewa nini? Basi CPA Lupiana, Michael Lupiana ataenda kutupitisha katika maana kwanza ya nini maana ya ukaguzi wa hesabu, alafu tutaendelea na mjadala wetu wa leo.
Kwa kifupi labda nieleze kama alivyotangulia mtangazaji, ukaguzi ni nini? Ukaguzi wowote maana yake ni kuangalia vile standard mlizojiwekea kama zimefikiwa. Kwa nchi yetu sisi, waliopewa jukumu la kuhakikisha standard za hesabu zinakaa sawa ni NBAA. Kwa hiyo na tunafata utaratibu wa kimataifa kwa wale wafanyabiashara, makampuni binafsi wanafata International Financial Reporting Standards, lakini kwa taasisi za umma pamoja na NGOs wao wanafata IPSAS. Kwa hiyo unapoandaa mahesabu yako, kwanza lazima uwe umechagua ni framework ipi unaitumia, kama ni IFRS kwa mujibu wa kisheria ama ni IPSAS kutokana na wewe unadondokea wapi. Kama nilivyosema awali, kama ni private companies, yani biashara za kampuni za watu binafsi, basi wao wanatakiwa kufuata mizania ya kimataifa ya IFRS. Lakini kama ni taasisi za umma pamoja na NGOs, wao wanatakiwa wafuate IPSAS. Lakini pia katika biashara binafsi, kampuni, pia kuna categories. Kuna wale ambao wanatakiwa wawe full IFRS, full compliance. NBAA walitoa mwongozo hapo, lakini kuna wale ambao ni medium size na wale ambao micro. Kwa hiyo lazima ujue wewe una fall katika category ipi. Sasa nafikiri kwa Tanzania baadhi yetu wakaguzi kidogo huwa tunajisahau. Unaweza kukuta tunaombea mtu yuko full compliance, lakini kiuhalisia kumbe yeye yuko kwenye micro ambayo pengine hiyo ndo amekuwa full compliance.
Sheria inasemaje kuhusiana na wakina nani wanapaswa kukaguliwa? Je, ni watu gani ambao wanapaswa kukaguliwa hesabu zao? Tunajua kuna wafanyabiashara kuanzia chini, kati na juu, lakini pia kuna maduka ya kawaida kawaida kwa mangi pale, kuna wale tunawaita wamachinga na biashara ndogo ndogo na biashara kubwa na makampuni na NGOs na taasisi mbalimbali. Je, ni wakina nani ambao wanapaswa hesabu zao kwenye taasisi zao na makampuni yao kukaguliwa?
Sheria imeainisha katika makundi mbalimbali. Kwa mfano makampuni, kuna sheria ya makampuni inayolazimisha kuandaa mahesabu na ambayo yamekaguliwa. Lakini pia NGOs nao wana sheria zao, trust nao kuna sheria zao. Lakini kwa watu binafsi wao hakuna sheria inayolazimisha kuandaa mahesabu yaliyokaguliwa, isipokuwa tu sheria ya kodi inawataka wao kuandaa return, ambayo return hiyo especially kwa wale ambao mauzo yao yanazidi kwa mwaka yanazidi milioni 100, wanatakiwa wa submit return ambayo itakuwa attached na certified na audited accounts. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa individuals, wafanyabiashara au tunaosema wadogo wadogo, kama mauzo yao yatazidi milioni 100, basi sheria ya kodi inawataka kusubmit return, lakini wakiwa wameattach hayo mahesabu ambayo yamekuwa yamekaguliwa. Kwa hiyo umuhimu wa kuandaa mahesabu, kwa sababu sheria haijaweka wazi kwamba lazima utengeneze, ni kama vile una option. Hata huyu ambaye mauzo yake hafiki milioni 100 imeacha hiyo room, unaweza ukaandaa mahesabu ili uweze kupunguza ule mzigo wa kodi. Kwa hiyo yule ambaye yuko chini ya milioni 100 anakuwa assessed kwenye presumptive taxes ambayo anakadiriwa kwa mauzo tu. Kuna tables ambayo inaonyesha kutokana na mauzo yako haya Basi kodi itakuwa kiasi fulani. Sasa ukitengeneza mahesabu unaweza ukajikuta unalipa kodi iliyo sahihi kuliko hii ambayo mtu anakukadiria tu mezani. Lakini kwa makampuni, ukiachana na sheria yao ya makampuni inayowalazimisha kuandaa mahesabu, wao pia ni faida kwa kuweza kuitumia hiyo hesabu kwenye kuasesiwa kwenye kodi. Lakini pia kamishna naye pamoja na kwamba utatengeneza, kama utachelewa au utatengeneza mahesabu kwa wakati, anaweza akaassess based kwa information ambazo ataona zinafaa, ambayo obvious kama tulivyosema ni lazima itakuwa ni juu kwa sababu hakutakuwa na matumizi.
Asante sana CPA Lupiana, Michael Lupiana. Tumepata japo kwa muktasari maana na faida kwa nini ni muhimu kwa ukaguzi wa mahesabu. Swali langu linalofuata nataka kujua au mtazamaji angetamani kujua, je, ukaguzi wa mahesabu unatakiwa ufanyike kila baada ya muda gani?
Sheria ya kodi inataka usubmit return baada ya miezi 6 ya mwaka wako wa fedha kuisha. Kwa hiyo kama wewe unatengeneza mahesabu yako yanaanzia Januari to December, maana yake tarehe 30 June ndio itakuwa due date yako ya kusubmit return ambayo inatakiwa iwe attached na mahesabu. Sasa audit tunayozungumza hapa ni audit ile ya external. Maana kuna internal audit na external audit. External audit usually inafanyika mara moja kwa mwaka. Unapomaliza hesabu, tunategemea kuwe na mhasibu aliyoandaa vitabu ambavyo vinakagulika, then utavipeleka, utamwa invite auditor, auditor atakuja atakagua. Kabla ya mwezi wa 6 atatakiwa kuvipeleka, utatakiwa kuvipeleka TRA kwa ajili ya assessment za kodi. Lakini pia sheria ya makampuni nayo kila mwaka inahitaji lazima uattach BRELA kwenye compliance zao, lazima uattach hizo hesabu kwa kila mwaka. Kwa hiyo naweza kusema ni once in a year, lakini una miezi 6 ya kuandaa hivyo vitabu. Na kama utachelewa kuna penalty kwa TRA, nafikiri ni 225 kwa kila mwezi. Kwa ukichelewa siku moja tu, kuanzia ukipeleka tarehe 1 Julai utachajiwa extra 225,000 kwa kuchelewa kupeleka return. Ikifika tena tarehe 1 mwezi wa 8 itakuwa 200,000, 400,000, maana 225, 225 inakuwa 400,000, 450,000. Kwa hiyo inakuwa ikiendelea hivyo mpaka siku ambayo utapeleka hivyo vitabu.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba Chama cha Wahasibu Tanzania kimeandaa semina ya siku moja ambayo itakuwa na lengo la kuangalia majukumu mbalimbali ya wahasibu, wakaguzi wa mahesabu, lakini pia pamoja na makampuni yanayofanya ushauri mbalimbali. Semina hii itakuwa ya siku moja tukishirikiana na BRELA lakini pia na Chama cha Wanasheria Tanzania TLS. Tunakukaribisha sana. Wewe ambaye ni mwanachama wa TAA utalipia shilingi 120,000, lakini wewe ambaye si mwanachama wa TAA utalipia 150,000. Lakini pia kwa wanachama wa TAA watapata masaa 8 ya CPD hours. Masaa 8 ya CPD hours, yani masaa muhimu sana kwa ajili ya wanataaluma, kwa ajili ya wahasibu. Kama nilivyokuambia, leo tuko na CPA Lupiana, Michael Lupiana, tunaangalia swala zima la ukaguzi. Tumeshaongelea vingi tu na tuko mwishoni mwishoni. Sasa nimuulize CPA Lupiana, nini tofauti kati ya ukaguzi na uandaaji wa vitabu?
Kama niliposema awali kwamba mwenye jukumu la kuratibu, kuregulate hawa wakaguzi na wahasibu ni NBAA. Lakini sisi pia kupitia chama cha wahasibu TAA tuna utaratibu wetu wa kufanya hizi kazi. Sasa mkaguzi ni yule anayekuja baada ya shughuli kuisha, vitabu vimeshaandaliwa, yeye anakuja tu kuverify kwamba kilichoandaliwa kinaleta picha sahihi na uhalisia. Lakini muandaaji vitabu ambaye anaitwa mhasibu, yeye kazi yake ni kutengeneza from Kuanzia mwanzo kwa kufuata ile mizania ya kimataifa. Sisi Tanzania tunatumia mizania ya kimataifa IFRS na hizo IPSAS kama nilivyosema. Kwa hiyo ana jukumu la kuhakikisha anaweka records sehemu sahihi. Inapokuwa kama ni asset basi ikae kwenye asset, inapokuwa kama ni liability ikae upande wa liability, na kama ni expenses ikae expenses, na kama ni mauzo ikae mauzo. Kwa maana hiyo, pengine mhasibu anafanya kazi kubwa kuliko mkaguzi, kwa sababu mhasibu unamhitaji kwa mwaka mzima, wakati mkaguzi anakuja mara moja kwa mwaka. Sasa unapokosa mhasibu ndipo mkanganyiko unapoanza, kwa sababu unataka mkaguzi, kama tunavyosikia mtaani wanaposema nitengenezee kitabu. Ile sio lugha sahihi. Huwezi kutengeneza kitabu, kitabu unatengeneza wewe, na ndio maana hesabu zile unazisaini wewe mfanyabiashara. Kwa maana hiyo kwamba kile nilichokiandika ndicho sahihi. Mhasibu anakusaidia kuweka katika utaratibu wa kihasibu, lakini mwenye dhamana ya zile hesabu ni wewe. Na sheria ya kodi iko wazi, imesema kabisa kwamba ni lazima utunze records kwa kipindi cha kisichopungua miaka 5. Tunajua nchi yetu ni kubwa, wafanyabiashara ni wengi, wakati mwingine TRA wanaweza wasikufikie wewe hata kwa zaidi ya miaka 5. Sasa ukifika baada ya miaka 5 ukaanza kuulizwa taarifa za mwaka wa kwanza wa biashara, kwako itakuwa ngumu kama ukuziandaa na mhasibu. Hivyo kupitia chama cha wahasibu TAA kuna mpango maalumu ambao umejumuisha wahasibu wengi wazoefu kupitia Tanzania nzima, pia na baadhi ya audit firm ikiwepo ya kwetu Techno Auditors, ambao ni utaratibu ambao utawafikia wafanyabiashara popote walipo kwa gharama ambayo imekubalika kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ni washauri tu baadhi ya wafanyabiashara ambao bado hamjaanza ule utaratibu wa kutunza record kwa kila mwezi, muanze sasa kwa kufika au kuwasiliana na ofisi za TAA. Mtapewa utaratibu na ni watu gani, ukiwa kwenye mkoa gani, bila gharama ya kusafiri kwenda popote, utafikiwa hapo ulipo na unaweza ukatengeneza vitabu vyako kwa gharama, sisemi nafuu, kwa gharama utakayoweza kuafford. Sijui kama nimeweza kuelezea vizuri, lakini nitoe tahadhari tu kwamba wahasibu hawa pia ni wamesajiliwa na NBAA. Kwa hiyo unaposajiliwa kuruhusiwa kufanya hii biashara ya kihasibu, ni lazima upate leseni kutoka NBAA, na pia ukitaka kuwa mkaguzi ni lazima upate leseni kutoka NBAA. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapo deal na hawa watu kwa kujiridhisha. Ni vizuri ukaingia kwenye website ya NBAA ama ukapata utaratibu kupitia chama chetu cha TAA ili uweze kufikiwa na mkaguzi au mhasibu aliyo karibu na wewe.
Swali langu la mwisho kabla hatujamaliza kabisa, nataka tujue, tumekuwa tukisikia sikia tu au mtu wa kawaida kule kijijini kabisa kule ndani ndani anasikia kuhusiana na hati chafu, hati chafu, hati chafu, hati chafu. Je, hati chafu maana yake nini? CPA Lupiana, tuambie hati chafu maana yake nini na hati safi maana yake nini?
Ni kweli nafikiri hii imevuma sana kwenye hesabu hasa za serikali. Nafikiri watu wengi wakuwa wakisikia hati chafu, hati safi. Hati safi maana yake kwamba hesabu hizi zimetengenezwa na zimekidhi vigezo walivyojiwekea kutengeneza hizo hesabu. Kama ni IPSAS basi ni full compliance na IPSAS, na kama ni IFRS basi ni full compliance na IFRS. Lakini tunaposema hati chafu, manake hizo hesabu hazijakidhi hizo compliance za hizo standard ambazo walikuwa wamejiwekea. Kwa mfano, unaweza tukawa tumekagua matumizi, lakini matumizi yale haya tumeshindwa kupata zile supporting document na kujiridhisha kwamba haya ni kweli ni matumizi. Sababu unaweza kukuta ni matumizi lakini pengine document hakuna, pengine hata hazijaibiwa wala hazijatumika vibaya, lakini kutokana na mazingira yaliyopo hatukuweza kujiridhisha na kuona kwamba haya ni matumizi ya biashara hii. Sasa mwisho wa siku pale kwenye opinion yangu nitasema nimekagua vitu vyote, nimeona vimekaa sawa sawa, kasoro hili la matumizi fulani sijaridhishwa na uwekaji wa kumbukumbu, ndio hiyo nashindwa kusema kama haya ni matumizi ya biashara hii au la. Na hizi hati chafu ziko kwenye category kadhaa. Kuna advice, kuna disclaimer, kutokana na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo naweza nikasema hili ni dogo au hili ni kubwa. Kwa hiyo itategemeana ni judgment yangu na professional skepticism yangu kwa uzoefu nilioifanya, nikatoa opinion based on hiyo.
Ama kwa hakika tumepata elimu ya kutosha sana. Najua tumeongea vingi sana, inawezekana kuna hiki tumekiacha na hiki bado. Unaweza ukatuandikia maoni yako yoyote katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama official TAA Tanzania, Twitter tunapatikana @Tanzania TAA, na kule Facebook tunapatikana kama Tanzania Association of Accountants. Leo nilikuwa na CPA Michael Lupiana ambaye pia ni mkaguzi wa nje wa Chama cha Wahasibu Tanzania, lakini pia ni mbia mkuu kutoka kampuni ya Techno Auditors ambayo inahusiana na mambo ya ukaguzi na masuala yote ya masuala ya ukaguzi ya uhasibu. Kwa kama utakuwa una muhitaji basi unaweza kaja TAA pale au kaja hapa Mwanga Tower ukaulizia Techno Auditors. Kwa leo mimi sina la ziada, tukutane tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu hapa hapa Uhasibu TV hapa YouTube, ambapo tutaendelea kuwa na mfululizo wa vipindi kadha wa kadha ili kukupa elimu na kupata taarifa mbalimbali kutoka Chama cha Wahasibu Tanzania. Asante sana.